Mr. Nario Tomolia.
Zikiwa zimesalia chini ya siku 45 kabla ya uchaguzi wa mwezi Agosti, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeandaa kikao cha baraza lake kujadili mbinu mwafaka za kunyakua viti vingi katika bunge la kitaifa, seneti pamoja na magavana.
Three, discussed and approved a strategy to synergize the strength brought by each party to the coalition by rationalizing and harmonizing candidates in all elective positions and mandated each constituent party to implement the strategy.
Kulingana na katibu mkuu wa muungano huo Junet Mohamed, wamezindua kampeni kwa jina 15 Million Strong inayopania kuimarisha kampeni za kinara Raila Odinga ili kujizolea kura milioni 15.
Expressed satisfaction with the party's strategy that is on course to ensure a victory for the Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate with over 15 million votes. And from today, we are starting what is called 15 million strong.
Wanachama wa baraza hilo wameunda kamati itakayochunguza umaarufu wa waniaji walio chini ya muungano huo. Kamati hiyo imejukumiwa kubaini ni nani atakayepata nafasi ya kupeperusha bendera ya Azimio katika kaunti.
Voters Register has now been published in the Kenya Gazette and directed the National Coalition Executive Committee, together with the Presidential Campaign Secretariat, to interrogate the data further and report their observations back to the Council by 28th June 2022.
Mkutano huo ulioandaliwa katika ukumbi wa KICC uliongozwa na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga.
Thank you very much.
Faith Ndeto, Undugu TV.